Jafari Ali Chisano Junior.
Ndugu yake Odem mwanani?
Sijui nchelewa.
Vipi? Kuna kitu unakivuta kwa kujificha nini? Bwana, ngoja ndugu yangu.
Hata kama ni kuvuta ila sio asubuhi hii, nitamtetea.
Yaani unajua tatizo Fadlu Davids aliwahi kuzungumza siku moja, siku za nyuma sana, nakumbuka msimu ukiwa bado mbichi. Alisema Jean Charles Ahoua ni mchezaji mwenye umri mdogo sana, wala hakuna haja ya kumpa pressure. Sijui unanielewa.
Wamwache acheze.
Sasa changamoto kaja kwenye taifa ambalo Simba na Yanga ndo zinapendwa sana. Kwa hiyo ni lazima tu wakati wote utakuwa kwenye pressure. Lakini mimi ukiniambia, mimi akikosa sishangai. Kwa sababu mimi namuona Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, lakini kiwango chake cha kawaida. Wala mimi sishangai. Yaani mimi leo hii hata uniambie niamke kutoka usingizini nichukue mchezaji mmoja bora Simba pale, mmoja tu, mimi nitamchukua Elie Mpanzu. Kwa sababu mimi sizungumzii performance, nazungumzia level. Level. Sio unanielewa? Level, yani kiwango kiko wapi? Achana na performance. Ukizungumzia performance, kuna siku mchezaji wa timu ya daraja la kati anaweza akaperform kuliko hata mchezaji wa timu kubwa. Lakini ukizungumzia level, level huwa iko huku. Mtu ameshaweka standards. Jean Charles Ahoua pale angepewa penalty angefunga. Ila pale anakosa. That's very normal kwa mchezaji ambaye bado anakuwa. Yaani ile ni kitu cha kawaida. Maeneo ambayo wewe utafikiri anaweza akatoa pasi wengine wafunge. Yaani anaweza akalazimisha afunge na akakosa. That's very normal kwa mchezaji anayekua. Ndio maana mimi naamini Jean Charles Ahoua namba zinamfavor. Zinamfavor. Lakini mimi kwangu ni mchezaji ambaye bado hajafika kwenye daraja la juu. Ni mchezaji mzuri sana, lakini bado hajafika kwenye kiwango ambacho wako nacho daraja la kina Elie Mpanzu kwa mfano. Mpanzu maeneo kama yale wala huhitaji. Yaani yale anafunga, mimi nimefumba macho yani hivi. Mpanzu wewe unaweza ukawa hata unakata vitunguu. Wala huna haja ya kuona kila tukio. Wewe unasubiri tu watu waite kwa watangazaji jina la Mpanzu kwamba amefunga. Ila kuna wachezaji wengi kama alivyo Jean Charles Ahoua. Kama unakata vitunguu inabidi usimamishe shughuli yani.
Uangalie namna ambavyo anakosa hilo goli.
Uangalie hiyo move anafunga au anakosa, huna uhakika. Ila kwa mtu kama Mpanzu, una uhakika pale anafunga. Kwa sababu Jean Charles Ahoua pressure ambayo iko nyuma yake ni hiyo, ametoka kwa MVP Ivory Coast kwenye ligi yao ya ndani.
Ndio.
Kwa amekuja hapa namba zake ziko vizuri, assist na magoli. Sasa anaangalia mazingira ambayo anaweza, naye kashajua sasa hivi Ahoua kwamba kina Chisano wananiona mimi ni wa kawaida. Kwa hiyo mimi ninatakiwa niwaonyeshe kwamba mimi sio wa kawaida.
Sio wa kawaida.
Hiyo pressure ndio inayomtafuna Jean Charles Ahoua. Na matokeo yake kama anakosa nafasi, mimi siwezi kumweka kama mchezaji ambaye anaweza akawa kwenye daraja la kuamua mechi kubwa. Yaani mechi kubwa zozote waamuaji ni wachezaji kama kina Elie Mpanzu. Jean Charles Ahoua mtamuonea tu.
Sawa. Ndio. Sasa mpaka hivi sasa kwa namna ambavyo ligi imekwenda, tayari mchezaji bora ameshakwisha kupatikana. Na hizi michezo inawezekana ikawa ni kumperish tu, yani kwamba kumsafisha, kumngarisha tu kwamba ni mchezaji bora, lakini tayari tunaenda kumngarisha. Siku zilizopita tulijaribu kuweka prediction zetu, lakini sasa hivi inaweza ikawa ni uhalisia zaidi. Nategemea tukimtaja mchezaji bora sasa hivi ndio yule ambaye atatokea pia kwenye tuzo. Nianzie upande wangu wa kushoto, Nation Patrick Mwambande, mchezaji gani ambaye sasa hivi unamuona na unasema ya kwamba aisee, 100% kwangu mimi, hata wangefanya nini, yani hata ingetokea figisu gani, huyu hapa kutokana na hiki na hiki na hiki ni mchezaji bora wa ligi kuu kwa huu msimu ambayo tunakwenda kuumaliza wa Tanzania Bara?
Tuzo inaelekea kwake.
Unajua swali lako limekaa kimtego mno. Mimi kwanza, mimi bado naona shughuli ni bado. Kwa sababu mchezaji bora ukiachana na numbers ambazo anakuwa amezifanya au hata performance yake, lakini kuna achievement. Yani katika huo msimu amepata nini au ameisaidia timu yake kupata nini. Kuna Jean Charles Ahoua, lakini kuna Pacome, kuna Dube, au ni wachezaji ambao wana namba nzuri, na kwangu mimi nawaona ni wachezaji ambao wanawania Wako kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Faisal ana namba nzuri, lakini ukija kwenye issue ya achievement itamkataa Faisal kwa sababu kwenye issue ya kuchukua ubingwa mpaka sasa hivi sioni nafasi yake. Nafasi ya kuchukua ubingwa iko kwa hawa majiant wawili, Simba na Yanga. Kwangu mimi naona bado kwa sababu numbers nzuri ndio kwa ukiangalia kwa Jean Charles Ahoua ana namba nzuri, Pacome pia, Dube pia, lakini naamini timu ambayo itachukua ubingwa basi ina uwezekano mkubwa sana wa kutoa mchezaji ambaye atakuwa mchezaji bora wa msimu. Kama Simba watatoa ubingwa, namuona Jean Charles Ahoua atakwenda kuwa MVP msimu huu. Lakini kama ubingwa hautokwenda Simba, hata akiwa na namba nzuri, itakuwa ni ngumu kwake yeye kutoa tuzo ya mchezaji bora wa msimu, na hiyo tuzo itahamia Yanga kama Yanga ndo watakuwa mabingwa. Kwa hiyo hapo atakuwa ni kati hasa hapo itakuwa ni kati ya Pacome na Prince Dube. Na naona Pacome atakuwa na nafasi nzuri ya yeye kutoa hiyo tuzo. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kwenda direct kutaja kati ya hao wachezaji watatu, lakini itategemeana zaidi na tarehe 25 mara baada ya sisi kumjua bingwa.
Lugendo, narejea kwako. Narejea kwako kuhusiana na
Na natamani mwenge
Bwana Chisano, naomba wachezaji wako watatu ambao unaweka kwenye top 3 na unipendekezee mmoja ambaye kwako wewe unaamini huyu hapa tayari kashamaliza kila kitu, hata ingetokea nini na nini, hata wangetokea figisu za 120 huko, lakini bado unaamini kwa performance, uwezo, lakini pia jitihada zake na namna ambavyo ameisaidia timu, anaweza akawa mtu ambaye unamuona kuchukua mchezaji bora wa ligi.
Wachezaji watatu, Pacome Zouzoua, Jean Charles Ahoua, Prince Mpumelelo Dube. Mchezaji bora wa ligi anastahili kwa Pacome Zouzoua. Hayo ni maoni yangu mimi. Pacome Zouzoua amekuwa na outstanding performance, na najua watu wengi huwa wanakimbilia kichaka cha namba kwenda kutafuta nani anakuwa mchezaji bora. Mimi siamini kwamba mechi zilizobaki zinaamua mchezaji bora ni nani. Mimi naamini kwa hapa tulikofika mchezaji bora alijipambanua muda mrefu sana. Na ndio maana wenzetu wa ligi kuu nchini England, wao mchezaji bora wa ligi huwa anatangazwa wakati ligi inaendelea. Ni kwa sababu wanafahamu performance ya mtu haiwezi kuja kubadilika Mwishoni.
mwishoni.
Yani let's say leo hii Jean Charles Ahoua aumie au Pacome au Dube mmoja wao aumie leo hii asimalize ligi, eti mimi nitamtoa kwenye top 3 yangu, haiwezekani. Mimi kwangu Pacome, Jean Charles Ahoua, Dube wamekuwa wachezaji wenye performance nzuri sana msimu huu, na kwangu mimi naamini Pacome Zouzoua anastahili kuwa MVP wa msimu huu wa ligi. Sio kwa sababu tu anacheza Yanga au kwa sababu ni mchezaji wa kigeni, hapana, lakini yuko kwenye class kubwa sana. Jean Charles Ahoua amekuwa na msimu mzuri, lakini kwangu mimi bado Pacome anabaki kuwa mchezaji bora wa ligi, na naweza kwenda beyond kwenye eneo la kiungo. Ndio maana kuna wakati tunapata ukakasi, yani unamuona mchezaji kama Faisal Salum hana namba nzuri kama alizonazo Jean Charles Ahoua. Ila leo hii ungeniambia ndo nina namba 10 wawili nichague mmoja, still ningeenda na Faisal Salum. Kwa hiyo mimi kwangu Pacome anakuwa mchezaji bora kwa sababu sio mchezaji wa moment, ni mchezaji bora wa wakati wote. Jean Charles Ahoua kinachomnyima mchezaji bora kwangu mimi mbele ya Pacome, Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa matukio, sio mchezaji bora wa muda wote. Yani sio kila siku atakuwa Ahoua yule unayemtaka wewe awe. Kuna siku atakuwa Jean Charles Ahoua, kuna siku anakuwa anakupa performance ambayo unajiuliza hivi huyu ni Jean Charles Ahoua kweli? Pacome Zouzoua kwangu mimi anakuwa mchezaji bora kwa sababu hachezi kwa moments. Pacome Zouzoua kila siku akiwepo uwanjani una notice kwamba kuna mtu anaitwa Pacome yuko uwanjani. Namna ambavyo anacheza, namna anavyo dribble, namna anavyo assist, namna anavyofunga, hivyo ni vitu vingine exceptional ambavyo vinakuja kujazilizia huo ubora wa Pacome Zouzoua. Lakini in terms of performance, class, Pacome Zouzoua ni mchezaji wa daraja la juu sana nikimlinganisha na Jean Charles Ahoua, ndio maana naamini kwangu mimi leo hii kama Elie Mpanzu angekuwa amekuja mapema kwenye ligi, basi yule ndo kwenye msimu huu angeweza kushindana na Pacome
Ndio.
Na Pacome.
Zouzoua kwenye kuwania uchezaji bora wa ligi
Sawa, bwana, ndivyo ambavyo
Mechi.
kuliko akaja kuikosa mechi ya Simba na Yanga ambayo Yanga wanajua ndio itakuwa mechi yao ya kuamua ubingwa.
Hivi muda naye ni miongoni mwao wenye kadi.
Nimejana tena alipewa kadi nyingine jana.
Jana alipewa yeye na Aucho, ila Aucho sidhani kama ni mfululizo.
Aucho ana kadi mfululizo. Aucho hapa katikati hajacheza kabisa.
Yes. Sawa. Turejee kwenye eneo la walinda milango hapa na.